Niko njaa hata siwezi karanga.
Niaje?
Ah, niko Ruarara.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Safara Gathimiti.
Ati umesema aje hiyo jina kwanza?
Naitwa Safara.
Ndo maana unasafa. Yaani watu wengine najiita majina ya pesa, wanajiita majina ya kuteseka. Anyway, endelea kusafa.
Okay.
Good afternoon, class.
Good afternoon.
Good afternoon, teacher.
How are you?
We are fine, thank you.
How was your lunch break?
It was awesome.
Okay, get out your CRE books. Today we are learning about the Bible, right? And I have some few questions for you students to answer me. Moss, can you tell me what is the Bible?
Yes. It's the holy book of God.
Ah, congratulations. Clap for him. Congratulations. And you, Junior, which is the first book in the Bible? Okay, take your time, Junior. Just take your time, think. And tell me which is the first book in the Bible, okay? Okay, well, then that seems to be quite hard for you. And which book in the Bible do you know? Junior, I'm talking to you. Which book in the Bible do you know?
70 years old man. You think say they wise? You are a mumu man.
Junior, which book in the Bible do you know? Okay, fine. Well then, that seems to be even harder for you. Which story in the Bible do you know then?
Confused generation. Yeah!
Teacher, my father told me silence is the best answer.
Told you what? Hey! Hey! Your father told you that in my class, you should tell me that silence is the best answer. Junior, out of my class. Go come with your father tomorrow morning, okay? The first thing that you should do is come with your father. Out of my class. Let's continue with the class, and I have the last question. Let's continue with the class. Can you maintain silence? Okay? Who killed Goliath?
Abraham.
I think you didn't get my question right, okay? Who killed Goliath?
Come on, look at this. Abraham.
God have mercy upon us.
Are you insane? Are you stupid? Are you crazy? Do you feel anything in that filthy head of yours? Or you just feel Abraham in your dirty mind? I think Junior was right. Sometimes silence is the best answer. Out of my class! Out! Step out of my class! Out of my class. Jesus. What kind of class now this be now? Hey, I think I'm done with teaching. Teaching goodbye. I'm done with teaching.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
We, nakuambia mtoto wangu ni mjinga.
Wewe sasa unaniambia nini?
Ah.
Mi wangu ndo mjinga, huyu chizi.
What type of plane is this?
Ai, we.
Hai.
Wangu ni mjinga kuliko wako. Wewe sijui unaniambia nini wewe.
Wangu ndo mjinga.
Ai.
Wewe una wazimu. Wewe wangu chizi. Chizi kabisa huyo. Hajui lolote. Ha! Wangu mjinga.
We. Hey.
Unasema nini?
Nimwite hapa.
Sumwite. Kwani Sumwite.
Nimwite hapa. Nimwite hapa.
Na sumwite.
Star.
Ha!
Kuja hapa.
Wangu mjinga.
Ai, wewe hujui.
Hey.
Simama hapa.
Ndio huyo eh. Okay.
Ndio huyu. Star unaitwa nani?
Hata sijui. Mimi Na mwalimu.
Okay.
Hakuna.
Unaenda.
Huu ni ujinga tu, ujinga. Mimi nakwambia wangu ndo ujinga.
Alafu
Uone?
wapi?
Ha! Junior. Junior. Hey. Kuja. Hebu huyu mjinga huyu.
Nani huyu?
Ha, Junior. Hebu niangalie kama niko kwa nyumba. Leo jui. Utaniambia uniambie si chizi hivi huyu.
Lakini bado.
Nini?
Hauko. Hauko.
Huh?
Next time usirudi kujificha huko, uniambie nikuje nikutafute huko.
Aba. Aba sisi ndio wajinga.
Let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is Mike wako. Let's support this young talent. Shukran.
Excellent. He's a very intelligent boy. Can you clap for him? I hope you emulate him so that you can also be answering all the questions right. Okay, Junior? Now we get to you. Babako akichukua loan kwa bank ya 1 million shillings, okay? Alafu ambiwe alipe in 10 installments, atalipa pesa ngapi kila mwezi?
Zero.
Confused generation.
Ni kama hujaelewa swali langu, Junior. Nimeuliza babako akienda bank achukue loan ya 1 million. Unaelewa mpaka hapo? Alafu ambiwe alipe in 10 installments, as in alipe na miezi 10 hiyo milioni 1. Atalipa pesa ngapi?
Teacher said zero.
Why zero?
Wajui babangu. Babangu akikopa alipage deni.
Ni sawa. Junior, achana na hiyo swali, eh? Acha nikuulize another simple question, okay? Babako akikupatia milioni 1, alafu akwambie ugawie mamako 200,000, utabaki na pesa ngapi? Junior, unacheka nini?
Wewe teacher, acha mchezo. Babangu atatoa wapi 1 million?
Are you even serious in my class? Utakuwa serious lini katika darasa langu? Toka nje ya darasa, out of my class. Ama kwa wakati utakuwa serious na maisha. Toka!
Sijaiona baba hata na 20 bob. Baba tu wanapiganaga na mama juu ya pesa.
Toka, peleka mashida za kwenyu kwenyu, ni kama umejaza tu ujitupu kwa hiyo kichwa.
Next time utumie example ya baba mwingine.
Wa? Masaibu. Sasa niende nikalale. Class is over. You can take a break.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share. Sasa baba nako na hii mimba yote atapata mtoto lini? Hata nimuulize tu. Mjue anti wa huko alipata mtoto na baba apati.
Leo nasikia njaa.
Baba, hii mimba yako iko na Ngapi?
Mimba gani?
Si hii.
Wewe ile tu bangi unajivutisha wewe, unajua mnaanza bangi mkiwa. Hii ni tumbo ama ni nini? Hebu ende uambie mama yako ninasikia njaa. Sijakula toka asubuhi unaniambia
Yake ni kubwa.
Ai, ai. Niambie tu. Ati umeniuliza aje?
Kwani unakasirika? Na mimi sina ubaya, utapata mtoto lini? Antu wa pale chini alipata mtoto na hujapata, utapata lini?
Hiyo upusi ukiniuliza tena wewe. Uniuliza hiyo upusi tena. Utajua hujui. Sasa na njaa yote, hebu ende useme kwanza nipikie sausage tatu hapo. Uambie mama yako anipikie sausage.
Tumbo yote utapata mtoto
Lini? Kwenda kabisa. Wewe ndio unajua mimba venye zinakuwa na
Kama hii ni tumbo, unasikia njaa? Njaa na hii tumbo yote. Mimi nafikirianga watu wenye wako na tumbo kubwa wasikia njaa.
We. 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 Hebu pita hapa. Pita hapo.
Sio makasiriko yote na nasema ana mimba. Hai. Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja? Subscribe, comment, like and share.